Namjua Mayele ni mchezaji mzuri. Namjua Mayele ni mchezaji mzuri sana, anajituma uwanjani, ana njaa ya mabao, lakini nasi tumeanza mapema kujiandaa. Namjua Mayele mchezaji mzuri sana, anajituma uwanjani na ana njaa ya mabao. Imekuwaje au ni nini ambacho kimetokea, kitu gani ambacho kinaendelea? Nitakufahamisha hapa kwenye taarifa zetu, na huu ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kupitia nyumbani hapa Voice Kitaa TV, na kukumbusha tu kwamba Young Africans wanaendelea na michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara, na nguvu zote hivi sasa wamezielekezea huko, au nguvu zote wameweka huko kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi kwenye michezo ambayo wataicheza. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Hii ndio kazi yangu na mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha au kuweza kukujuza kila ambacho kinaendelea kwa undani zaidi. Vitu ni vingi na hivi sasa tunazungumza kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara ambayo inaendelea. Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo ina michezo iko mbele yake, na wamesema kwamba wamejipanga kuhakikisha kwamba wanaibuka na matokeo ya ushindi katika michezo hiyo, ikiwemo mchezo dhidi yao na Coastal Union ambao wanaocheza leo pale Mkwakwani. Na Yanga wameweka wazi kwamba watapambana kufa kupona, yani kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi. Na kwa kuthibitisha hayo pia kwa upande wa wachezaji, kwa mfano mtu kama Mayele ndiye ambaye anaongoza kuwa kinara wa ufungaji wa mabao wa ligi kuu akiwa na mabao 5, lakini kama Vitalis Mayanga na wa Polisi Tanzania, alafu pia wapo wengine ambao wana mfuata ama watu ambao wanafuatia. Sasa kocha Medo ambaye ni raia wa Marekani anasema kwamba amejipanga na vijana wake ili kuhakikisha wana mkabili na kukabiliana vyema na nyota huyo striker Matata kutokea ndani ya kikosi cha Yanga ili asiwatie njaa kama anavyofanya kwa timu ambazo wamekutana na Yanga mpaka hivi sasa. Mwenyewe anasema hivi Medo sasa, namjua Mayele ni mchezaji mzuri sana, anajituma uwanjani na ana njaa ya mabao, lakini nasi tumeanza mapema kujiandaa kumdhibiti yeye na nyota wengine wa Yanga ili tumalize dakika 90 tukiwa wababe uwanja wa nyumbani. Ndivyo ambavyo amesema Medo, na kuongeza kuwa anasema hivi, siogopi Yanga ila naiheshimu, kwani ni timu yenye wachezaji bora. Nimekiandaa vyema kikosi changu kuikabili na kuhakikisha tunapata matokeo mazuri, kwani tulipoteza katika mechi yetu ya mwisho tukiwa nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar. Ndicho ambacho ameweza kuweza kukizungumza kocha wa Coastal Union kuhusiana na kikosi cha Yanga ambacho watakuwa na kibarua mbele yao na wenyeji kwa maana ya Coastal Union kwenye uwanja Mkwakwani pale jijini Tanga. Kwa hiyo Melis Medo amekiri kuhusiana na kiwango cha nyota Fiston Mayele na kusema kwamba ni moja kati ya wafungaji ambao kwa hivi sasa ni tishio katika kikosi cha Yanga, lakini pia ni mchezaji ambaye ni tishio katika timu ambazo zinakutana na Yanga kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo mchezo huo Yanga atakuwa wakicheza na Coastal Union katika mchezo ambao utawakumbushia machungu ambao walikutana nayo msimu uliopita, ikiwa ni kinara hivi sasa kwenye msimamo wa ligi kuu, na mpaka sasa hivi wanaongoza ligi hiyo na msimamo unaonekana hivyo. Kwa hiyo kama watapata matokeo ya ushindi, maana ni kwamba wataendelea kuweza kujikita vyema zaidi katika msimamo wa ligi kuu, kuendelea kuwa kileleni pale na kuendelea kuweza kushikilia ile nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ukitazama katika mechi yao ya msimu uliopita ambayo ilikuwa ni Machi 3, 2021, Mkwakwani, Yanga ilitibuliwa rekodi iliyokuwa ikicheza baada ya kucheza michezo 32 mfululizo za ligi bila kupoteza. Kwa hiyo waliharibu pale. Sasa leo tusubirie tuone kwa Yanga itakuwaje, na mpaka sasa hivi wamecheza michezo 18 na hawajapoteza tangu walipopoteza kwa mara ya mwisho ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 dhidi yao na Azam. Kwa hiyo hawajapoteza kwenye michezo ya hivi karibuni. Kwa hiyo tunasubiria kuweza kuona kama wataendelea kuweza ku maintain kwenye hicho kiwango au tia maji, kitu ambacho watu wanasubiria kuweza kukiona kutoka kwa mashabiki, kutoka kwa kikosi hicho cha Nasreddine Nabi. Yanga wageni dhidi ya Coastal Union, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, mchezo wa kisasi tunaweza kusema hivyo, mchezo ambao Yanga anahitaji kuweza kupata matokeo ya ushindi au anahitaji matokeo ya alama tatu bila kujali kwamba itakuwaje. Unakitazamaje kikosi cha Young Africans kwa hivi sasa na kwa namna ushindani ambao wamekuwa wakiuonyesha? Karibu sana, maoni yako ni muhimu, uyaandike. Alafu mimi hii kazi ni ya kwangu, nitahakikisha kwamba napitia kila ambacho utakuwa umekiandika na nitakuwa nafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo, taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha tena zenye mwendelezo basi utakuwa unazipata hapa nyumbani Voice Kitaa TV, kwa sababu huwezi kupata taarifa hizi popote pale isipokuwa Voice Kitaa TV. Basi kama kuna kingine nitakuja nikujuze kwenye taarifa nyingine ambazo zitafuata hapo baadaye tena.
Benchi la ufundi baada ya kurejea wamekwenda mapumziko. Kesho watarejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Coastal Union tarehe 16, na wachezaji wote tayari wapo Dar es Salaam. Baada ya tarehe 16 tunakwenda Moshi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa patakuwa parefu, mwalimu ameona bora awape nafasi sahihi. Kama kuna mtu alisahau kitu cha kuchukua nyumbani na nini, jioni hii ya leo wafanye hizo collection, na kesho asubuhi tunakutana Avic Town kwa ajili ya mazoezi ya jioni.
Mnarejea katika ligi kuu Tanzania bara na michuano ya kombe la FA ni michuano ambayo inawakabili mbeleni iliyosalia kwa upande wa wananchi. Pengine wananchi wanachama wa klabu ya Yanga, nini ambacho mnawaahidi tena baada ya kukosa Mapinduzi Cup?
Hii ya kusema tunachukua mataji yote ilikuwa ni mipango ambayo tuko nayo msimu huu. Mipango ndugu yangu unaipanga, lakini pia Mwenyezi Mungu anapanga ya kwake na mambo mengine yanaweza yakatokea. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba moja ya malengo ambayo tulikuwa tumeyapanga hayajatimia. Tunaendelea kupambana kuhakikisha tunatimiza malengo yetu mengine yote tuliokuwa tumeyapanga katika msimu huu, ikiwemo kutoa ligi ya Tanzania bara, ligi kuu ya NBC na kombe la FA ambayo bado yako mbele yetu. Kwa hiyo nawaambia wanayanga tuelekeze nguvu katika mechi zilizo mbele yetu. Hakuna kukata tamaa na hakuna kufeli. Tumepoteza Mapinduzi, tunaendelea na mechi zilizoko mbele yetu. Aliyoko mbele yetu ni Coastal Union na katika ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Taarifa hizi zinazotanabaishwa kwamba imekuwaje dakika za lala salama Johora anaingia licha katika kabumbu ni vitu vya kawaida.
Sasa umekwisha sema katika kabumbu ni vitu vya kawaida, alafu unaniuliza unataka mimi niseme nini? Wewe mwenyewe umekwisha zungumza kispoti kabisa na kiuana michezo kwamba katika kabumbu ni vitu vya kawaida.
Ndio maana
Mnataka tu kuibua mada ambazo hazina msingi.
kwa hiyo wala uongozi hamna kinyongo chochote na kocha Cedric Kaze.
Nyinyi ndio mnataka kuibua hayo mambo yenu kwa vinyongo, nyinyi ndio mnataka kuyaibua, lakini sisi tuko kawaida na kesho tunarejea kambini, tuko focus na mambo yetu.